Majina naitwa Pastor Simon, nimeokoka. Siku ya leo nafurahia ndani ya Yesu Kristo kwa kuniokoa. Nawakaribisha katika ibada ya kwanza tunapoingia kwa neno, na tutaenda kusoma kitabu cha Psalms 125. Hii ni kitabu ambayo tunaijua sana. Psalms 125. Karibuni sana. Psalms 125. Hapa ni neno ambaye Mungu anatuambia kitu siku ya leo, na nitaanza katika mstari wa kwanza. Psalms 125 inasema hivi: Those who trust in the Lord are like Mount Zion. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo Mungu anatuambia kwamba wale ambao wanamuamini wanafanana na mlima ambaye ni maarufu sana katika ulimwengu wa kina Waisraeli ambao ulikuwa mlima Zion ama Zayuni na Kiswahili. Anasema ya kwamba wale wote ambao wanamwamini Mungu wote wanafananishwa na hiyo kilima ama mlima. Bwana Yesu asifiwe. Mlima tunajua kwamba utingishiki. Nimekuja kugundua kumbe hata maji mingi na mito inatokea kutoka kwa mlima. Na anasema ya kwamba naye yeyote ambaye anamwamini Yesu Kristo anafananishwa na ule mlima ambaye ni wa Bwana, Mount Zion. Kuna siku mingi na vitu mingi ambaye zinaweza tutoa katika ile hali ya kumwamini Mungu. Lakini siku ya leo anatuambia hali iwe hali ikuje gani ama gani, tukumbuke ya kwamba wale ambao wanamwamini Yesu Kristo ama Mungu wanafananishwa na mlima ambayo unaitwa Mount Zion, au ni watu ambao hawezi tingishika. Mvua ukuja inanyesha, wanyama hutembea kwa milima lakini haisongi. Bwana Yesu asifiwe. Anatufananisha wale ambao wanaamini Mungu kama mlima wa Zayuni. Anaendelea kusema hivi, which cannot be moved but abides forever. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha kwamba ukimwamini Yesu Kristo, umwamini neno lake, kuna vitu ambavyo unaweza kuwa ukipitia maisha yako na unaona zinakupeleka hali hii, zinakupeleka hii, zinakusongesha. Lakini anatuambia kwamba tupate imani mpya, tuweze kuamini Mungu Yesu, kwa sababu anatuambia hatutaweza kutingitika, tutakuwa kama mlima ambaye hauwezi ondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao tunamwamini Bwana, roho ya Mkristo ama roho ya binadamu saa zingine ukufa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Changamoto ni mingi sana kwa maisha, na hakuna mtu ambaye hapitii hali fulani na hali fulani, kwa sababu Mungu ndio anajua masaa na majira. Sisi kazi yetu iwe hali gani, iwe nafasi gani, iwe nini ambaye inatendeka katika maisha yetu, naambiwa kwamba tuweze kumwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaendelea hivi kusema hivi, as the mountains around Jerusalem, kama venye milima ambaye inazunguka Yerusalemu, so the Lord surround his people from this time forth and forevermore. Wale ambao wanaamini Yesu Kristo, anasema ya kwamba mnafananishwa na Yerusalemu, ambaye milima ambaye inawekea ulinzi, milima ambaye inawekea ngao inawazunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo Mungu anatuambia kwamba tusifadhaike, tusiogope. Kuna milima ambaye ni ya kiroho ametuwekea, kuna ukuta ambaye ni ya kiroho ametuwekea, ya kwamba hakuna mabaya itaweza kutukaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikufe roho kwa maisha, tusikufe roho kwa deni, tusikufe roho kwa taifa ambayo inaendelea. Sasa tulikuwa hapa tukaambiwa kwamba kuna watu ambayo waliacha familia zao wakaenda wakanyenyekea, wakaingia ndani ya pango mahali pale. Walikuwa na madeni, wengine hawakufurahishwa na uongozi, lakini walikimbilia Yesu Kristo naye akaweza kuokoa. Hata siku ya leo anatukumbusha ya kwamba tukiweza kumwamini, kuna ukuta ambaye anatuwekea katika anga zetu, lakini hiyo ukuta ni ya muhimu sana kwa maisha yetu, kwa sababu tunaposhambuliwa na ule adui, ile mlima inakuwa ni kama kinga. Sijui kama unaweza kumbuka Job. Job, shetani alipokuja hapa duniani akaenda kwa Yesu kumstaki kusema ya kwamba, naye Mungu akamuuliza, na je, umemwonea mtumishi wangu Job? Kumbuka Mungu shetani alimstaki akasema ni ukuta tu umemwekea, ukamuondolea hii ukuta atakukana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka Job, hata kama alipitia changamoto gani, alipoteza kila kitu ambaye alidhamini, lakini alisimama kindete kama mlingoti wa bendera kusema ya kwamba hakukana Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna changamoto ambazo tunakimbia na ungumu kubwa ambaye tunapitia kwa maisha, uwe wa kifedha, uwe ungumu hata wa kiroho.
Lakini Mungu anatuambia siku ya leo tukuwe na imani. Wale ambao watu wako na imani wanafananishwa na mlima ambao unaitwa Mount Zion, na tunaambiwa ya kwamba nao wanazungukwa na milima kama Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweke imani yetu kwa Bwana. Mstari wa 3 inasema hivi, tuko Psalms 125. For the scepter of weakness shall not rest. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
On the land allocated to the righteousness, let the righteous reach out their hand to iniquity. Kuna mtu hapo anaitwa scepter ambaye ni yule muovu. Anasema hapumziki, na maovu yake tunaiona hata katika manyumba zetu, tunaweza iona hata katika watoto wetu, tunaweza iona hata katika familia zetu, tunaweza iona hata katika hii taifa. Anasema hapumziki, na ndipo tunaona hata saa katika jamii zetu ama society kuna maovu ambaye kitambo ingefanywa inafanywa hadharani. Au ni wale watu ambaye hawana imani na Mungu, wale watu ambaye hawamuogopi Mungu. Na naomba siku ya leo ya kwamba aturejeshe kuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Anatuambia siku ya leo na anatukumbusha ya kwamba sisi ambao tuko na imani na yeye tunafanana na mlima Mount Zion. Tumezungukwa na milima. Ukienda mahali kama Ukambani kumejaa milima sana. Ama uende na huku Central Gatundu, unaweza kaa uone umezungukwa na milima zote. Na chochote ambaye kinakuja kukulenga unakiona hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mahali uko, uko na mkono wa juu, kwa sababu umezungukwa na roho ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama maisha yako kuna vitu ambayo ulikuwa unaona ni kama ukuta wa Bwana ama ni kama umeshambuliwa sana. Siku ya leo anatuambia kwamba naye siku ya leo he shall surround us with a wall. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu mpya ambayo utatoka nayo mahali hapa.
Amen.
Kuna ukuta mpya ambaye utarejeshwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe si wa kutingishika, wewe ni mlima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hizi siasa kuna wale wanajiita milima, lakini sisi ndio milima wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule ambaye anaishi ndani yetu ambaye ni Yesu Kristo alipatana na kifo na akakiangamiza na akakishinda nguvu. Na ndio anatuambia kwamba alipofufuka aliwekwa katika mkono wa Mungu wa kiume, mkono ambaye ni wa right, ambaye uko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno katika Ephesians linasema ya kwamba mahali Yesu anakaa, hapo ndio sisi tumefichwa ndani yake, mahali pa nguvu na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaendelea kusema hivi mstari wa 4, do good, O Lord, to those who are good. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni ombi ambaye anaomba, anasema ya kwamba Bwana, tenda mema kwa wale watu ambao ni wema. Nawaambia siku ya leo tutende mema mahali popote tunaendapo, haijalishi ni nini tunapitia maisha yetu. Hakuna kitu ambaye inakufanya wewe usitende mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja kuona kwa maisha, hata ukijiona uko chini namna gani, kuna mtu unaweza saidia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku ya leo anatuambia ya kwamba tutende mema, na tukitenda mema naye atatutendea mema.
Amen.
Maybe umekuwa ukitafuta wema wa Bwana. Swali ni, umekuwa ukifanya mema katika maisha yako? Si kufuata Mungu tu na Biblia yake. Kazini tunatenda mema, majirani tunawatenda mema, wale ambao wajiezi tunawainua, wale ambao hata wajiezi kwa kiroho tunawainua. Hiyo ndio kutenda mema katika msingi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya kwamba ule ambaye anafanya mema naye atatendewa mema.
Amen.
Hiyo ndio siri. Neno la Bwana linasema ya kwamba the Lord waters those that waters. Naye Mungu hupee watu maji wale ambao wanapeana maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anaendelea kusema hivi, and to those who are upright in their hearts. Kumbe kuna kusimama ndani ya roho zetu. Kuna mema ambayo inafanyika tukisimama hata ndani za roho zetu, mioyo zetu. And for such as turn aside to their crooked ways. Kuna wengine hapa ambaye tunaambiwa kwamba watatoka katika mlingoti wa Mungu, watatoka katika mlima wa Mungu na waende kwa njia zao. Naye Mungu anasema aje? The Lord shall lead them away. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tu wa kufanya mema. Hatutaki Mungu atuongoze katika mahali ni wilderness kwa kutotenda mema. Anasema ya kwamba the Lord shall lead them away with the workers of iniquity. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitenda mema, naye Mungu anakuongoza kwa wema.
Ukifanya mabaya, nayo mabaya inakuongoza kwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo anatuhakikia kwamba tukifanya mema hakuna kitu kingine ambayo tutaweza kuvuna isipokuwa mema katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, tunafanyaga mema katika maisha yetu? Nakumbuka Yesu kuna mahali aliambia watu watakuja kama mwizi na wengi hawatamjua. Maybe huo jirani yako anakuombaga chumvi na hutaki kumpatia. Hiyo ndio wema Mungu anagojea, ndio baraka zako ziweze kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Maybe hiyo wema ambayo unatenda hapa kanisa, kwa praise and worship, kwa kupiga piano, kwa kupanga hizi viti, hiyo mema ndio inashikilia maisha yako. Hiyo mema ndio inashikilia jamii yako. Hiyo mema ndio inashikilia hata hii kanisa yako kwa bidii yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutende bidii kwa kutenda mema katika chochote ambayo tutendacho kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu aweze kuinuliwa kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tutang'aa kama mlima Mount Zion, mahali Mungu alikuwa anatua katika Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Na hii milima ambaye Mungu amesema sisi ndio mlima Mount Zion, tukae hivyo kwa maisha. Vitu zikikuja tusitingitishe, we should not be moved. Kuna vitu mingi sana, changamoto mingi sana ambayo tunapitia kwa maisha yetu. Zingine za kuturudisha nyuma, zingine za kutoa katika wema wa Mungu, zingine za kupeleka ile njia ambayo ni pana na si ya kimungu. Naye anatuambia tukue kama mlima, bado tunaendelea na ile njia yake ambayo ni Yesu Kristo. Jesus Christ the way, the life and the truth. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na juu kwa sababu sisi tumepata revelation, kuna njia ya Mungu, tukae na tusiweze kuondoka kwa ile njia, kwa sababu Mungu ndio njia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukae kama huo mlima. Huo mlima ndio Mungu amlisha mvua inyeshe. Huo mlima ndio maji hutoka hata sisi tunayanywa. Bwana Yesu asifiwe. Huo mlima ndio wanyama wanategemewa wakule na waweze kushiba, kwa sababu huo mlima unainua Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tuwe milima ambaye watu wanaweza tegemea, watu wanaweza ona faraja ndani yake. Najua kuna msemo tunasema ya kwamba mtu hawezi kufaraja, lakini Mungu anaweza kuinua mahali fulani. Naweza kuja nililie kwa kifua yako, naweza kuja niombe msaada kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio Mungu anataka kutufikisha siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anataka sisi tuweze kufanana na yeye. Some Psalms 91 mstari wa kwanza. Kuna vitu ambaye Mungu anatuambia siku ya leo tuweze kuishi ndani yake. Amesema ya kwamba wale ambao wanamwamini Mungu watakaa kama mlima wa Zion. Na hii Psalms 91 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watu ambaye wanakaa mahali pasiri ndani ya Mungu.
Amen.
Hao ndio anasema ya kwamba hao ndio watakaa na afya, hao ndio watakosa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba watakaa kwa kivuli yake ambaye ako na nguvu na mamlaka ya hapa duniani na mbinguni. Wale ambao watakaa ndani yake, wale ambao wanakaa milima, imani yao haitingishiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani yao haididimii hata changamoto zikikuja. Sauti sana sana zinakuja kwa akili zetu za kuturudisha nyuma. Sauti zinakuja mingi sana za kutuonyesha hatuwezi, ile lengo ambayo tuko nayo maisha hatutatoboa. Hizo ni sauti za ule muovu ambaye inafanya roho zetu zididimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Mungu atujaze nguvu mpya, tusimame kama mlingoti, tusimame kama mlima wake, ndio tuweze kukaa katika kivuli chake. Na anaendelea kusema hivi, I will say of the Lord, he is my refuge and my fortress. Huyo ni mtu anayetegemea Mungu, mtu ambaye hatingitishi, Mungu ambaye anasema ngao langu ni Mungu, ukuta wangu ni Mungu, mlima ambaye umenipatia baraka, mlima ambaye umezingatia watoto wangu, mlima ambaye umezingatia familia yangu, hata kazi yangu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni, kuna mahali unafika sauti na kuongelesha, unatoka katika wema wa Mungu. Saa zingine tunabomoa zile ukuta Mungu ametuwekea, na tukizibomoa sisi wenyewe, naye yule muovu anapata mahali pa kulenga kupitia kwa roho zetu, kupitia hata kwa mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ya kwamba kwa sababu naye Yesu alituambia kwamba he is a Prince of Peace, na alituachia amani, akatuambia na hii amani ambaye nimewaachia iweze kuwekea ngao kwa akili zenyu na hata kwa roho zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni zile promises God ametuachilia. Lakini kuna venye we condition our heart. Lazima mioyo zetu ziweze kufanana na Mungu, ziweze kufanana na mtumishi wa Mungu, ya kwamba kama akina Stephen hata saa zile waliface mauti, walikuwa wanafanana ni kama milima za Mungu. Hawakutingishwa, hawakupoteza imani. Hata Yesu na alikuwa anajua ile kikombe ambayo ilikuwa mbele yake, hakurudi nyuma na hakupotea. Alikuwa anajua lazima nitapitia mahali hapa. Alikuwa na imani ambayo ilikuwa kama mlima wa Zion. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna vitu ambaye zinaweza kuja kwa maisha yetu ziweke imani yetu ididimie, iweke tuweze tukuwe na wasiwasi kwa moyo yetu, hata Mungu hawezi pata nafasi ya kukaa. Kuna sauti ambazo zinaweza kuwa kwa akili zetu ambazo zinaweza kuja na zituonyeshe ya kwamba sisi tunashindwa na sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sauti ambazo zinaweza kuja kwa roho zetu ambaye zinatuonyesha njia ambayo ni za kuasi. Leo anatuambia tuwe kama mlima ambayo hutingishwi. Lolote liwapo, kaa kina Stephen kama akina Yesu hawakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba maybe hauna pesa, hata ulali, na ungelala neno la Mungu lingekupata. Labda uko na kitu fulani ambayo inakupatia stress kwa akili yako, Mungu atapata aje nafasi? Bwana Yesu asifiwe. Anatukumbusha siku ya leo, sisi ni kama milima. Wale ambao wamwaminie Mungu ni milima. Hakuna kitu ambaye inaandaliwa na ulimwengu huu tunaishi ambaye inafaa kututingisha. Na tukiona ya kwamba kuna kitu kwa maisha yetu inatutingimbisha ama inatutoa kwa njia zake, tumkimbilie ndani yake. John 14:20 inasema ya kwamba ile siku ya kujaribiwa mtajua ya kwamba mimi Yesu naishi ndani ya Bwana na wewe unaishi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ile siku ambaye ni ya ghadhabu, ile siku ambaye mambo haiendelei vizuri kwa maisha yetu, tujikumbushe ya kwamba tumefichwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke ya kwamba kuna milima ama ukuta ambaye ametuwekea kwa anga zetu na familia zetu. Kila kitu ambaye tunamwaminia Mungu, biashara zetu, watoto wetu, sisi si watu wa kukaa na wasiwasi. Milima imezunguka, venye tumesoma ya kwamba milima ilizunguka Yerusalemu na hakuna adui angeweza kupiga Yerusalemu. Mtaa wa Mungu ambaye umezungukwa na milima. Ule muovu ni kutudunisha tusipate kutambua ya kwamba sisi ni milima. Sisi tuko na nguvu na mamlaka ndani ya maisha yetu. Midomo yetu tunaweza sema vitu na ziwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja juzi Pastor Joseph alituambia kwamba Musa alifika mahali akainua mikono juu na maji ikagawika. Na kuna mahali nilipitia changamoto last week, nikakumbuka neno la Pastor Joseph, nikainua mikono yangu juu nikasema ya kwamba hii mafuriko ambayo naiona naitawanya na ninapata njia. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule mtu ambaye ako na imani, tumeambiwa the one that has faith and trust in the Lord shall abide in him, he shall be like Mount Zion. Ile imani, wakati mawimbi inakuja, unajua kwamba nimesimama kwa jiwe la Yesu Kristo, sitazama. Wakati moto ambaye unakuja, sitachomeka, nimefichwa ndani ya mabawa wake. Wakati niko kwa kiangazi, sitaogopa, nitakunywa kupitia kwa Yesu Kristo. Pastor Joseph akatuambia kwamba hata kama napitia katika mtaa ama valleys of the dead, sitaogopa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo neno nikakuwa nikilitafakari wiki mzima. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini sitaogopa kamwe hata kama mauti imenizunguka? Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha ni imani gani nitakuwa nayo kwa maisha yangu? Imani ambayo haiwezi tingitisha, inaonekana kama mlima. Tukisimama hapa nje tunaona milima. Imani yako inaonekana ndani yako. Je, watu wanaweza sema nikiangalia ule mzee ni mzee wa imani? Nikiangalia ule pasta ni pasta wa imani. Nikiangalia ile jamii ni imani wamekuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wanamwamini Yesu watawekewa ukuta. Wale ambao hawamwamini Yesu, tumeambiwa hizo njia zao za kutomwamini zitawaonyesha njia ambayo ni ya kuangamia.
Amen.
Tuchague sisi kutenda mema Tukue kwa ile njia ambaye tunapata matunda ya wema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Though I walk in the valley of the death, I shall not fear. Siku moja nikiwa mwanafunzi, nilipoenda attachment, nilienda kwa hospitali. Nilikuwa nimetrainiwa kuwa mtu wa lab. Na mahali pa kwanza ukifika hospitali utaonyeshwa ni mochari. Na mimi sikuwa nimeokoka, hata sikuwa najua wokovu ni nini. Nilikuwa mtu ambaye alikuwa kwa dhambi sana. Nikaingia mahali pale, wakati Pastor Joseph alikuwa anasema hilo neno lilinipeleka hadi mahali pale. Nikiingia mahali pale nikaona mauti kwa macho kwa macho. Mara yangu ikashikana, kichwa changu hadi roho yangu ikapiga sana na wasiwasi mwingi sana, kwa sababu ni kitu sijaiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikatoka mahali pale nikakimbia, nikaenda kwa duka la dawa nikanunua Panadol na nikapotea, sikurudi tena. Nikajiuliza ni imani gani hiyo ambaye Mungu anaweza achilia ndani yetu. Hata ukiona changamoto ambaye inapitia ndani ya maisha yako, haupinduki, unafanana kama mlima wa Zayuni. Ni imani gani? Na Yesu akasema ya kwamba hata ule ambaye ako na kaimani kadogo kama mti ya nini, kama mbegu ya nini, the mustard seed, ataweza kuondoa milima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Milima ambayo zinawekwa na ule muovu katika maisha yetu. Wewe ni mlima kuu kuliko hizo milima za ule muovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Milima ambayo zinawekwa hata kwa kitaifa. Unasikia biashara hazifanyi vizuri, hakuna pesa. Wewe ni mlima ambaye uko juu na chini yako ni mawe ya Yesu Kristo, unasimama. Kukose Kenya ama kukue, wewe kwako kunanyesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ya Bwana sina, lakini na matumaini ya Bwana nitapata. Mimi ni mgonjwa na matumaini ya kwamba Yesu alichapwa nitapona. Imani ya hali ya juu. Zawadi moja ya Roho Mtakatifu ni imani. Kuna wengine ambao watapatiwa imani ya hali ya juu zaidi. Kazi yetu ni kuomba Roho Mtakatifu aweze kumimina hizo zawadi za imani ndani ya maisha yetu. Imani ambayo tutaishi nayo hata kwa familia yangu, nikijua ya kwamba watoto wangu watalewa vizuri, watakula vizuri, watavaa vizuri, watapita vizuri, watakuwa na wakomae, waoane, waende huko, maisha yao ikuwe ya juu. Imani yako unainua. Unashika mtoto wako unasema ya kwamba nakutabiria mimi kama nabii wa hii this house. Nasema ya kwamba Michael utakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hata akiwa mdogo kama huu mtoto ambaye ameshikwa mahali hapo, kuwa na imani, anza kumtabiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo Mungu anatuambia kwamba ametuzunguka kama mlima. Tuinue imani, my brother and sister. Tuinue imani zozote ambazo zinakuja zinaegemewa katika maisha yetu. Imani yetu ikue juu kuliko hata shida ambayo tunapatana nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ambayo inaweza fanya wewe utembee juu ya maji kama Simon. Bwana Yesu asifiwe. Imani ambayo ni kama ule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu anashika vazi la Mungu na nguvu ya Mungu inamponya. Imani ambayo unakuja kwa kanisa ukijua ya kwamba nakuja na roho yangu itapona. Nakuja hata maisha yangu itaelekezwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ya kwamba nikikuja siku ya leo sitatoka venye natokaga, natoka na nguvu mpya, natoka na uwepo mpya, natoka na neema mpya katika maisha yangu. Ni imani unainua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ya kwamba nikienda mbele za Mungu atasikia hata maombi yangu na hata yale ambaye sijaombea anaiona na ataweza kuijibu. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu anatuambia tuinue imani yetu.
Amen.
Chochote ambayo umekuwa ukiambiwa kwa akili yako hauwezi, leo nakuambia unaweza in Jesus mighty name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambaye kilikuwa kinakuambia nitakushinda nguvu, siku ya leo nakuambia utaioverpower na utaishinda nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote ambayo unatafuta kwa maisha yako, siku ya leo ukipokee katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Pokea in Jesus mighty name. Inua imani yako. Mtumishi wa Mungu akikuombea, changanya na imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu aweze kutemeza, aweze Tenda yake. Natuambia kwamba he who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty God. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in him I will trust. Bwana Yesu asifiwe. Surely he shall deliver you from the snare of the fowler, from the perilous pestilence. He shall cover you with his feathers. Hii ni imani Mungu anatuambia ya kwamba hizi vitu zote ambazo tunasoma kwa neno la siku ya leo, tukiweza kuichanganya na imani, na kuwa kwamba shadow yake inatuzunguka sisi na jamii yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia kwamba hata atakuokoa, he will deliver you kutoka kwa ule muovu. Mipango yoyote ambayo umepangiwa na ule muovu, anasema he will deliver you. Our Lord is a deliverer of men. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaokoa, anagojea tu kuona roho ambayo iko na imani tu kidogo kama mustard seed, na mkono wake wa nguvu uweze kuelekea mahali pale, na aweze kukomboa, na aweze kuinua, na aweze kubadilisha hata maisha yetu. Kuna vitu ambayo unatamani kwa maisha yako, changanya na imani, usitamani tu. Changanya na imani ya Yesu Kristo, changanya na imani ambayo inatoka kwa Roho Mtakatifu, naye ataweza kuitimiza. Jesus, his name is yes and amen. Those that trust in the Lord shall mount as eagles, and their energy, their strength shall be renewed every day and forevermore. Bwana Yesu asifiwe. Sisi si watu wa kukosa nguvu. Sisi si watu wa kurudi nyuma. Sisi ni watu Mungu neema yake na rehema yake ionekane katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.